Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengezaji wa kutengeza icecream ya milo tamu sana na rahisi kutengeza. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Katika kibakuli cha kiasi utaweka maziwa ya mgando, yani maziwa ya sona gramu 130, fuatilia na milo gramu 60 na uchanganye vizuri. Hakikisha umechanganya maziwa yako ya mgando na milo mpaka mchanganyiko wako uchanganyike na kuwa kama hivi. Na katika kibakuli chengine utaweka maziwa mazito. Maziwa haya si ya kawaida, ni maziwa mazito. Unaweza kuyapata katika supermarket. Utaweka viboksi viwili ambayo ni mililita 400. Alafu utachukua mashini yako kama hii, utayapiga maziwa ukianzia kwa spidi ndogo na umalizie kwa spidi kubwa mpaka yaongezeke na kuwa mazito kama hivi. Uzito wa maziwa unatakikana uwe kama hivi, na kisha utamimina mchanganyiko wako wa milo katika maziwa mazito na uchanganye mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika na kuwa kama hivi, utachukua container yako ya kiasi, mimina mchanganyiko wako katika container na uweke katika freezer kwa masaa 8 mpaka icecream yako ishikane vizuri. Na baada ya masaa, icecream yangu ya milo iko tayari kama unavyoona katika video. Icecream hii ni tamu sana ajabu, na andaa kwa vibakuli na enjoy icecream yako. Na icecream yangu ya milo iko tayari kama unavyoona katika kibakuli, na enjoy icecream yako ya milo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za icecream, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.